Shangilia, kuna sababu ya kumtukuza Bwana kwa shangwe, kuna sababu ya wachawi kumalizwa, kuna sababu.
Alafu wale walipokuroga hawakunyamaza. Wacha nikwambie. We kaa hapo, kaa tu, kaa hapo. Wenzako wewe. Zuba zuba. Ifika kanisani zuba. Utaona. Wale waliokufungia watoto wako ama maisha yako ama wewe kijana hawakuzubaa. Walificha pake kuku. Na wakaenda kuamua wainame iname. Wakaenda kuamua wapige mapini. Wakaenda kuamua wazunguke. Kutoa kinywa chako kwa kumshangilia Yesu. Kumbe kule kumshangilia unamuonyesha ishara kwamba nipiganie huko,
Kwamba nitetee huko, kwamba pigana nao huko, kwamba sauti huko. Wachawi wafe, wachawi wafe, wachawi wafe, wachawi wafe, maadui wafe, watesi wafe, majina yafe, manyoka yafe, mateso yafe, maroho yafe, mapepo yafe, shida ziishe, magonjwa yafe, katika
maroho yafe. Nimesema leo Biblia inasema ya kwamba atawawekea karama ya moto. Uliyefungwa haujapata mtoto, hiyo sauti inakupatia mimba. Unaitisha baraka yako hapo hapo unaposema shangwe, amen, nini? Yesu anasikia. Maana alisema hawa wakinyamaza mawe yatanipigia. Sasa kwa nini unyamaze? Kwa nini unyamaze? Amuru mawe yaongee na wewe, wewe ni mwanadamu. Hebu twende kwa neno, twende hapo kwa hiyo neno. Tusikie mambo.
Wapinge wanaonifuatia.
Aha. Endelea.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Oho.
Yes. Uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Kwa hivyo nafsi yangu haifai kuogopa. Mimi nimeokoka. Nimeokoka mimi. Nimeokoka. Nimeokoka. Sio mimi wa jana niliyekuwa mnaniroga. Sio mimi wa jana niliyekuzoea. Nimeokoka. Niko na Yesu ndani yangu. Nimeokoka. Hautaniweza. Nimeokoka. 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 Niko na Baba. Niko na Mtetezi. Niko na Jehova. Niko na Masia. Nimeokoka. Nimewekwa huru.
Hey! Nimeokoka. Niko na Masia. Siku ile waliniroga maana nilikuwa sina Mungu. Sasa nimeokoka. Kwa hivyo naambia nafsi yangu nisiwe na shaka. Hata kama kunaona kuna kashida, usiwe na shaka. Umeokoka sasa. Shida zilikupata wakati ule ulikuwa hujamjua Mungu.
Sasa shida zimekupata wakati unamjua Mungu. Unafaa mwambie Mungu, shida si zangu. Vita si zangu. Vita si zangu. Vita ni vya Baba. Vita ni vya Baba. Aliyenifanya niokoke. Aliyenifanya niokoke. Vita ni vyake. Vita ni vyake. Vita ni vyake.
Hey! Amen. Endelea. Vita ni vyake. Ukiniona hivi leo, ndio Mungu amezidi kunipigania vita.
Amen.
Wakati ule nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa nikisikia naroga na babaika. Lakini sasa ninajua akiniroga hanirogi mimi. Najua akinisema hanisemi mimi. Mungu ni mtetezi wangu. Yuko atanipigania.
Ama wao walioniroga watanijia wenyewe waseme nisamehe. Nilijaribu kukuroga yangu bure. Nimemaliza kuku wangu bure. Nimemaliza nguo zangu kuziweka rahani kwa sababu ya kukuroga. Nisamehe. Haurogeki.
Wacha mchawi awe anamaliza pesa yake. Wacha adui awe. Unajua kuna mtu anakuroga wewe. Unajua kuna mtu anashika kuku anapeleka huko. Unajua kuna mtu anauza vitu rahani ili akuroge. Nakwambia vitaisha kwa nyumba yake.
Vitaisha kwa nyumba yako. Na hakuna chochote. Hakuna chochote. Hakuna chochote. Hakuna chochote. Yuko mtetezi. Yuko Yesu. Yuko Mungu. Anatupigania. Anatutetea.
Waganga wote, atamaliza waganga wa Likoni, watamaliza waganga wa kwenu, watamaliza waganga wa kina bwana, atamaliza waganga wa kina bibi, atamaliza waganga wale wajomba, wale mashangazi na wale maiti, watamaliza waganga. Hata wewe bebia wako, hata huyu yule uliyemshuku yule, atamaliza waganga. Atafika wakati hata yeye mwenyewe alikuwa mganga na hajiamini, maana amejaribu na ameshindwa. Sasa ameanza kusoma vibao, ameanza kusoma vibao, wanasema kuna nguvu za uchawi, sijui ndoa, sijui kazi, sijui nyota. Anasoma vibao, anasoma vibao, atasoma sana, atamaliza sana. Haleluya! Sauti haleluya!
Yes. Wataisha, watamaliza fedha. Endelea.
Waibishwe, wafedheheshwe Wanaoitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya.
Waibishwe kabisa. Yes. Arudie sio? Arudie. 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 Rudia. Rudia. Wacha tusikie.
Amen.
Ehe.
Waibishwe,
Kitu cha kwanza Mungu awape aibu.
Wafedheheshwe,
Alafu mioyo yao ikose amani.
Wanaoitafuta nafsi yangu
Wanaoniwinda mimi
warudishwe nyuma,
Hata wasiendelee, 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 warudi zero, wasirudi zero, iwe zero wake, uchawi wao uwe zero wake, mapepo yao wawe zero wake, uadui wao uwe zero wake.
Kumbe anakuroga bure. Yes. Pandishia sauti wewe. Kumbe wanakuroga bure. Kumbe hakuna kazi wanafanya. Wanarudi nyuma. Badala wa kule wanarudi nyuma.
Wanatembea kwa uchawi, wanamaliza pesa, kumbe wanarejeshwa nyuma, wanarejeshwa nyuma. Wale wanaoroga kazi yako, wale wanaoroga maisha yako, wale wanaoroga warudi nyuma, warudi nyuma, rejesha nyuma, rejesha nyuma, rejesha nyuma, warejeshwa, warejeshwa, wateseka. Ash.
Kumbe hata wanaokusema hakuna kazi wanafanya. Hakuna kazi wanafanya. Aya, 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 aya. Kumbe wanaokuchukia hakuna kitu wanaweka faida kwa Mungu.
Ni hasara.
Hebu enuka, unakalishwa na nini? Uende zako nyumbani. Hebu tulia, tulia. Mwambie mwenzako, wewe adui yangu. Najua yeye si adui yako, lakini mwambie wewe adui yangu, hakuna kitu unafanya, maana hauniwezi, hauniwezi mimi. Niko naye mtetezi wangu ambaye ni Yesu, ana nguvu kuliko zile nguvu unazozitegemea, na usipochunga
Atakumaliza, atakumaliza, atakumaliza.
JERUSALEM! JERUSALEM! Fanya hivi, nyosha kidole hivi, sema wewe shetani, wewe uchawi.
Wewe mchawi, achana na mimi, achana na nafsi yangu, ama ufe, ama ufe. Na kuota hichi kidole ni mkuki, usiposikia utakudunga, itakudunga. Chukua reaction, dunga adui, chukua reaction, dunga wa maadui, dunga uchawi, dunga maroho, dunga mapepo, dunga kwa jina la Yesu. Mishale yao, dunga kwa mishale. Mungu amekupa silaha kwa mikono yako, Mungu amekupa silaha, dunga mchawi. Mungu amekupa silaha kwa hicho kidole. Shaya, aya, aya, aya.
Unajua Yesu, kuna mtu alimnyoshea kidole hivi. Yesu kuna mtu alimnyoshea kidole na alikuwa na pepo na likatoka. Kuwa serious.
Yes.
Nyosha hivi. Shetani, toka mbele yangu. Mchawi
Yangu, toka mbele yangu, kemea hiyo pepo, toka, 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 shida, toka, toka, as. Toka, atoke mbele yako, atoke mbele yako,
mchawi atoke,
mapepo yatoke, shida zitoke, magonjwa yatoke, laana itoke, mikosi itoke, visirani vitoke. Toka, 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 na kuota, na kuota, na kuota, na kuota, na kuota, toka kwa nyumba yangu, kwa maisha yangu, kwa mama yangu, toka katika.
Sasa kaa. Kaa. Manyanya ni maroho za mauti, hazifai kukaa mbele yako, ziende. Yesu akamnyoshea jeshi na akafanya hivi, nguruwe wakatoka, mapepo ikaingia kwa nguruwe. Hicho kidole chako si kidole cha kawaida. Leo kina upako, leo kina ipako. Mungu anakutumia wewe mwenyewe. Kuna spirit imekuja tena, roho wa Mungu ananinenea. Kuna mtu anataka kuombea, aidha uwe ni mume wako ama ni mtoto wako ama ni mke wako. Na nasikia hiyo sauti ikiniambia kama kuna shida yoyote unaihisi katika mwili wako ama katika maisha yako, Mungu amenirudisha tena kwa ile kidole kwamba uotee, iwe ni mtoto wako muote kama kuna mapepo, kama ni kazi yako iotee kama ina mapepo itoweke na uenuke hapo. Kama ni watoto wako, kama ni nini, enuka hapo. Mungu ameninenea saa hii, kila jambo linalotendeka ni Mungu anakutumia wewe kuombea, kama ni kwa ndoa, kama ni kwa mume wako, kama ni kwa kazi, kama ni kwa ujana wako, chochote ambacho kimekuwa kikwazo kwako kiote. Jeshi alikuwa na mapepo, Yesu akaotesha kidole na akatoka. Moteshe kwa amanisha kwa roho, amanisha kwa kile kitu, anza kutamka yale maneno. Unaweza sema kutoka kwa jina la Yesu, lakini katika moyo, katika moyo, katika moyo, kama ni magonjwa na yaotesha yatoke, kama ni maroho na yaotesha yatoke, kama ni vifungo na viotesha vitoke, kama ni mapepo na yaotesha yatoke, kama ni shida na yaotesha yatoke, kama ni maroho ya usharati kwa mume wangu na yaotesha yatoke, kama ni maroho ya talaka yaotesha yatoke. Otesha chochote kitoke, otesha chochote, otesha kwa watoto wako, ni shida, ni madeni, otesha kitoke, toa, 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 sasa, toa, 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 toa. Kuna kidole cha mtu nakiona hapa kinawaka moto. Umetiwa nguvu wewe, umetiwa nguvu wewe,
Hicho kidole chako nachoona kina nguvu, naona kuna nguvu, amekutia nguvu, umetiwa nguvu. Otea hiyo maroho, otea hiyo maroho, yatoke sasa, otea. Mungu amekutia nguvu, hicho kidole amekutia nguvu, huo mkono, toka, toka, toka. Haijalishi ni jambo gani, ni shida, haijalishi ni shida gani, itoke. Haijalishi ni kitu gani, kitoke. Haijalishi ni maroho gani, yatoke.
Haijalishi ni chochote, chochote kwa maisha yako kimekuwa kikwazo, hata iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, unaandama na shida, unakosa amani,
Hiyo roho hiyo iliyoingilia hii nakutoa, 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 toka, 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 toka.
Mikosi yote, kama ni kesi, ni chochote, toka.
Nafasi hapa, toka, toka wewe, toka, umeingilia tumbo yangu, toka, come out, come out, come out, come out, toka, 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 katika
jina la Yesu. Kila aliyesimama mbele anajibadilisha sura, hata kama ni mume alikuahidi na ni mtu mbaya, muoteshe kidole. Kama ni shetani, toka ndani yangu. Kama wewe ni shetani unakuja kunitesa maisha yangu, na kuamurisha kwa jina la Yesu,
na kuamurisha kwa jina la Yesu. Kama ni mapepo na kuamurisha, kama ni vituko na viamurisha, kwa jina la Yesu viondoke kwako, kwa jina la Yesu, haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Out.
Hata kama ni mwanaume mbaya amekupa promise za uongo, aheri uumie siku moja, lakini shetani asikugandame siku zote. Heri ulie siku moja, lakini Mungu akupe amani. Na muotesha wewe. Kama ni pepo wewe umesimama, unajibadilisha kwa mtu mzuri kwako, wewe unaharibu maisha yangu, unaharibu nyumba yangu, umeharibu wewe. Leo nakuotesha na hichi kidole cha Mungu, nakuotesha na kidole cha Yesu. Toka mbele yangu kama ni shetani, toka mbele yangu kama ni mchawi, toka mbele yangu kama ni adui, toka mbele yangu kama ni mtesi, toka wewe, toka kama ni adui, toka wewe, toka, nenda baharini, nenda baharini, kakufe baharini, kakufe baharini, kakufe baharini, maroho yote kufa baharini, mashetani, matawi, manyoka, baharini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wekwa huru. Mtoto wako amekuwa na mikosi saa zote. Wekwa huru. Wekwa huru. Kila anayewinda nafsi yako, hichi kidole kikamalize. Kilimaliza shetani. Yesu akaamurisha shetani waingie kwa bahari wakafa. Hii ni amri. Hii ni amri ya Yesu. Kila pepo aliyesimama mbele yako, anayetesa maisha yako,
wewe baba, wewe kijana, nasema ninaamurisha kila nguvu za giza zikae mbali na maisha yako katika
Tukae sasa.
Rahisi sana kwa Yesu. Shetani aliyezuia kizazi chako, kazi rahisi sana. Shetani aliyezuia baraka zako ni kazi rahisi sana. Shetani aliyezuia amani yako, kazi rahisi sana. Maisha. Maisha. Ninasema vitatoka. Kama kuna roho imeingilia huduma yangu, yatatoka leo. Chochote kama ni nini, ni nini, ni nini, kinatoka. Ni kidole cha Yesu, si changu. Ni kidole cha Bwana. Mungu akutumie wewe, Yesu akutumie wewe. Amuru ya upepo ondoke. Toka, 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 toka. Bado nasikia sauti, kuna mtu hajamaanisha. Kuna mtu hajamaanisha. Wacha mzaa, wacha mzaa. Mungu anataka kukutumia. Wacha mzaa wewe. Kemea hiyo. Wacha mzaa. Wacha mzaa. Unapita wewe, unapita unatoka wewe. Wewe unapita, wewe unapita. Unakuwa mtu wa shetani. Allah. Nyosha pepo. Wetaka, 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 wetaka. Out, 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 out. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Out. Mtoto wako sikupenda kwake, ni roho ilimuingia. Bwana yake sikupenda kwake, ni roho ilimuingia. Wewe uliyeteuliwa na Mungu, kuna kidole chako kinatia nguvu. Wewe uliyeteuliwa na Mungu, kidole chako kinamuokoa. Wewe uliyeteuliwa, unaokoa, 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 unaokoa. Nyosha, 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 nyosha. Aya, aya, aya. Nyosha, aya, aya, nyosha, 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 aya, aya, nyosha, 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 nyosha.
Sio jambo la kawaida, sio jambo la kunyamaza, sio jambo la kumaliza kunyamaza. Ni wewe ndio umeokoka, ni wewe ndio unamjua Mungu, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mungu anataka kukutumia leo. Okoa yule mtoto, nataka kukutumia ujiokoe maisha yako. Bila hivyo utateseka, bila hivyo utaendelea tu kukaa hivyo, na hujui kama kuna mtu amesimama mbele yako. Ukitaka kupiga hatua na usimama hapo, sababu hujawahi kumkemea. Shetani alipomfuata Yesu, naongea na mtu wa Mungu hapa. Shetani alipomfuata Yesu, alipomzungusha huku na huku, ilifika wakati shetani
Akanyoshewa kidole na Mungu, akamwambia nimekugundua wewe ni shetani, toka toka ndani yangu. Leo ninasema nimegundua shida zako ni shetani, toka toka, nimegundua. Ula, si jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Kuna shetani amesimamishwa mbele yangu, kuna uchawi umesimamishwa mbele yangu. Na uotesha na moto, na uotesha na moto. Toka, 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 toka. Kila roho ya shetani, toka, toka, toka.
Unaona ni jambo la kawaida? No. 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 Wewe unaona mambo yanaharibika na unaangalia tu. Nyosha kidole. Daudi akamnyoshea Goliathi, akamwambia wewe unanikujia. Sikiliza, wewe unanikujia kwa marungu, mimi nakujia kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unapotoa hicho kidole, Kina nguvu za Mungu hicho. Usione ni kitu cha kawaida. Unatiwa nguvu leo. Mkono wako unatiwa nguvu leo. Unatiwa nguvu leo. Unamaliza mizimu. Unamaliza mapepo. Unamaliza vita. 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 Out.
Toka. Toka. Sikuhitaji wewe shetani. Sikuhitaji wewe mchawi. Sikuhitaji wewe. Sikuhitaji wewe. Sikuhitaji kwa huduma yangu. Sikuhitaji kwa mwili wangu. Sikuhitaji kwa nyumba yangu. Sikuhitaji kwa maisha yangu. Shetani sikuhitaji. Shetani sikuhitaji. Shetani sikuhitaji. Ninakutoa leo. Toka mbele yangu. Toka shetani. Toka na uchafu wako na kazi yako. Toka. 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 Sikuhitaji kwa mtoto wangu. Sikuhitaji kwa ndoa yangu. Sikuhitaji kwa mwili wangu. Sikuhitaji. Shetani, tambua ya kwamba sikuhitaji. Mimi ninamjua Yesu peke yake. Wewe sikujui. Sikujui shetani. Najua Mungu peke yake. Najua Yesu peke yake. Niachie Yesu wangu. Niachie Yesu wangu kwa nyumba yangu. Niachie Yesu wangu kwa mwili wangu. Niachie Yesu wangu kwa watoto wangu. Niachie Yesu wangu kwa ndoa yangu. Niachie Yesu wangu kwa huduma yangu. Niachie Yesu wangu. Niachie Yesu wangu. Shetani sikuhitaji. Shetani sikuhitaji. Kaa mbali na. I'm warning. Kaa mbali. Ama Mungu akumalize. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante sasa. Mungu ameona. Mungu amesikia. Kama umesikia mjazo wa nguvu, wewe ulikuwa unaokoa maisha yako. Wewe ulikuwa unaokoa mwili wako. Wewe ulikuwa unaokoa familia yako. Kwa jina la Yesu. Asante. Asante. Yaani mahangaiko ni mimi, kuumizwa ni mimi, kuwaza ni mimi. Hapana. Hapana. Enough is enough. Kila kitu kikafike mwisho. Yesu alipofika mwisho akaona shetani anazidi sana. Akamwambia, nimekugundua wewe ni shetani, utoke kwangu. Na Bwana akajitukuza. Hicho kidole kikafanyike mshale wa moto. Vile umeona simu imechomeka, maroho yamechomeka, na ukafunguliwe na ukawe huru, vitu vyako vije, maana aliyekuwa amevizuia alikuwa mbele yako na umemmaliza. Wacha ukaone mwangaza, wacha ukapate amani, wacha ukapone, wacha ukafunguliwe katika jina la Yesu. Asante, asante Yesu. Turudi katika hali yetu ya kawaida, hali ya kupanga viti.
Baba, neema ya Baba. Umenifungua.
Yeah. Baba, umenijulisha. Nilikuwa najiuliza hii inatoka wapi? Kumbe, asante Bwana. Asante sasa. Asante Bwana. Umefungua moyo wangu. Wewe ni Baba. Umenisaidia. Sina cha kukupa. Sina cha kukupa. Ah, Baba. Sina.
Amuya, niko hapa Bwana, niko hapa, niko hapa, umeniona hakika, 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 umewaona, umewaona, umewasaidia, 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 umewaokoa hata jamii zao, maisha yao, umewaokoa, umewasaidia wengi. Hawakuwa wanajua, hawakuwa, lakini sasa umewajulisha kwa unabii wako. Sasa wako huru, uwabariki maisha yao yote, uwatendee mema maisha yao yote, ili wale maadui wakazidi kuaibika. Hatukufanikiwa, hatukufanikiwa. Sasa ninashukuru, nashukuru sasa, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa yote, nashukuru Mungu kwa yote leo. Ile ni siku yangu, nakushukuru sana. Sasa nashukuru kwa kuwa Mungu wangu umeridhisha moyo wangu, umeridhisha sana, umenena na mimi na umeniokoa. Si mfungwa tena, siko gizani tena, natembea na neema yako sasa, nikijua umeniokoa. Asante, asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tumeomba na kuamini. Amen. Sawa. Tazama tu juu, angalia tu juu, mwambie Mungu asante mara saba. Tena, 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 ya mwisho. Sawa, naweza kaa sasa. Tafuta mahali ukae, tumalize ibada yetu ya asubuhi ya leo. Imba tena. Imba kiroho sasa, amaanisha wewe. Oh. Asante. Ufichwe wewe. Waone ukifanikiwa tu mpaka unashangaa unafanikiwa vipi? Unabarikiwaje na tukikutazama hatumuoni? Wanajaribu kukuvuta kwa vioo vyao, wanakujaribu kukuvuta kwa mabakuli yao, hawakuoni. Mungu akufiche ile wakuone tu ukiendelea kubarikiwa, wakuone tu ukiwa umesonga mbele, lakini kwa mabaya wasikuone.
Wakitaka kukuroga wasikuone. Wakitaka Bwana, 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 Bwana.
Amen. Amen. Inamisha kichwa chako. Mimina mafuta yako yaliyo na upako juu yetu, mafuta yasiyokauka yamimine sasa, yamimine, yashuke, tusiishiwe na nguvu, tusiishiwe na nguvu. Mimina yaliyojaa upako kama yale ya Haruni yaliyoshuka mpaka kwa udevu wake. Mimina mafuta kama yale mlimiminia Daudi akaenda kuua Goliati. Katika kilindi cha moyo, yaende katika kilindi cha moyo, yaende katika kilindi cha moyo, yaende katika kilindi cha moyo. Tusikie sauti zako tu Bwana, tusikie sauti zako tu Mungu wangu, tusikie sauti zako tu Baba, tusikie tu sauti zako kila wakati tunapopita unashuka, kwa sababu ya yale mafuta unayomimina sasa. Ushuke kwa nyumba zetu kwa yale mafuta unayotumiminia, ukashuke kwa mahali popote Baba, tukuitapo kwa sababu ya hayo mafuta. Hayo mafuta yatanifuata, hayo mafuta nikipita unanifuata, katika jina la Yesu Kristo.
Miminiwa huyo mafuta, hata ukiwa kwa njia uwe na huyo mafuta, hata ukiwa kwa nyumba uwe na huyo mafuta. Maadui wakikutafuta wasikuone, mafuta ya kufiche sasa, mafuta ya kufunike, ya kupe nguvu, ya kupe authority,
yashuka hayo mafuta ya kwamba hauwezi kuonewa mahali. Baraka zako na nyota yako itang'aa kwa sababu ya hiyo mafuta. Kuna kazi utazipokea, kuna fedha utazipokea, kuna maendeleo utayafanya sababu ya hiyo mafuta. Yesu atakuandama kila mahali utakapokwenda sababu ya hiyo mafuta. Maombi hayataisha, ayayayaya, kufunga hakutaisha, ayayayaya, kwa jina la Yesu. Mafuta yakashuke yaliyojaa upako katika mwili wako, yaliyojaa upako. Lolote uombalo litatimia, lolote uombalo litatimia. Hakuna wa kuzuia, maana mafuta yako haiwezi zuiwa, upako wako hauwezi zuiwa katika jina la Yesu Kristo.
Mafuta ya Bwana ambao ni Roho wa Bwana afanye makao ndani yako katika kilindi cha moyo wako, kila mahali uingiapo na utokapo. Bwana akuongoze uende na Mungu na uone mafanikio, ndio ujue Mungu ako pamoja na wewe. Jina la Yesu. Kila ibada unazozifanya ziwe na upako, kila maombi uliyo nayo yakawe na upako, imani uliyo nayo iwe na matunda ya hiyo imani. Chochote unachokiamini na unapomdai Mungu anakishukisha, maana kuna mafuta aliyoyaweka ndani yako. Katika jina la Yesu, hakuna wa kukausha hiyo mafuta. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Unapakwa mafuta na Mungu, unapewa joho na Mungu, unapewa upako na Mungu, unapewa nguvu na Mungu. Utawazwe sasa, utawazwe sasa, tawazwa, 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 tawazwa. Pewa kisu, pewa ufalme, pewa, pewa sasa, pewa nguvu, pewa huduma, pewa maombi, pewa sasa, pewa, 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 pewa
kwa jina la Yesu.
Pewa maombi, pewa nguvu
na chochote unachokitamka, kwa sababu umetawazwa, ndicho kitakachofika. Hata kutii, hata kufuata, hata kufuata.
Hata kufuata. Umetawazwa katika ufalme wa kiroho, umetawazwa katika ufalme wa Mungu, umetawazwa kwa jina la Yesu. Mafuta ya kiroho ni ya maana sana kuliko mafuta unayomwagiwa na watumishi. Haya ya Mungu hakuna mtu anayaona, ni Mungu na malaika zake. Yako ndani yako, hata mtu akikuona akikudharau, Mungu amupige mwenyewe. Mungu, mtu yeyote atakayekufuatilia vibaya, mahali popote unapokaliwa pabaya, Mungu aonyeshe mfano kwamba huyo ni mtoto wangu, huyo nimemtawaza, huyo nimemtawaza. Mungu akatoa reaction kwa watu, aulize huyu ni nani, huyu mzee ni nani, huyu mama ni nani, huyu kijana ni nani? Maana umetawazwa katika ufalme wa Mungu usioonekana na wanadamu. Pokea hiyo, isiwahi kukukaukia. Pokea huo utawazo mahali popote, kitu kinachofanyika kwa siri, Mungu wako akujulisha. Upokee macho ya kiroho, pokea macho ya kiroho, pokea macho ya kiroho, utawajua maadui. Pokea macho ya kiroho, utawajua watesi, maana watapigwa na hawatakuweza, watapigwa na hawatakuweza, watapigwa watakuogopa, watapigwa katika kingdom ya Baba na malaika zake. Ukiwa wewe ni mmoja wao, fanyika mkuu. Sasa watu wa duniani wasikudharau. Wakikudharau, Mungu aonyeshe kitu kwamba usimdharau, huyu ni mtoto wangu, usimdharau, huyu ni mtu wangu. Lazima mtu wa Mungu akifanyiwa kitu na mtaifa, lazima ujulikane kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Ukifanyiwa kitu na mtaifa, enda ni kwa kazi yako, ni kwa ndoa yako, ni kwa huduma yako, ni kwa matamanio yako na Mungu wako, lazima Mungu afanye jambo kwa huyo. Lazima Baba akafanye mambo rimo kakamo setekama rabababa, hautatajwa na uwekelee bure. Musa alitajwa akina Haruni na Mariamu, akajulikana kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Kwa nini wewe unatajwa na unaachilia tu? Wewe ni Musa, wewe ni upako wa upako wa Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ash! Nimeachia ndani ya mwili wako, nimeachia kwa anga yako. Mtu hatacheza na laini zako na Mungu. Ayakatarabasaya. Wakwendao kwa siri wataona ni kama umejua. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Asante. Asante. Asante Baba kwa kazi yako. Bila wewe Baba, yeah. Niongoze wewe Baba, uniponye wewe Baba. Aya. Bwana, ututawale jinsi upendavyo, tutumie vile unataka, tufinyange Mungu, nenda nasi, fanya yote yaliyo yako, nakuhitaji sana.
Hakika wewe ni baba yangu, na wewe ndio msaada wangu, na wewe ndio kimbilio langu. Ukiniacha wewe leo nitakuwa na nani? Lakini najua huwezi niacha, maana ulikufa kwa ajili yangu. Mbona uniache sasa? Leo umeniokoa na leo umenitia nguvu zaidi. Vile nilivyokuwa jana kama vile nilivyokuwa asubuhi, kuna tofauti sasa. Najiita jenerali kwa sababu umeniteua na hakuna mtu atakayeniweza. Nitawapatia amri wote, kila wakuu wa anga, tia mafuta yako yaliyo na karama ya Bwana. Tuna usemi. Asante Bwana, asante sasa, asante, asante kwa jina la Baba yetu aliye hai, Mungu mwaminifu, anayeponya mioyo yetu, anayetulinda, anayetupigania, anayetupenda na aliyetuongoza tangu asubuhi mpaka sasa, kwamba sote tumekusanyika na tumekubaliana kwa sababu tumeomba na kuamini
Na kupenda na kuhitaji. Leo mimi ni mshindi na wala sitawahi shindwa. Mafuta ulionipatia leo na ufunuo ulionipatia leo, Baba, mimi ni mshindi. Simama nami leo.